Imewasilishwa mahakamani kupitia kwa rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi. Aliyewasilisha rufaa hiyo Esther Adero anasema utekelezaji wa mfumo na mtaala huo mpya unapaswa kusitishwa kwani unakiuka sheria na una madhara kwa hali ya baadaye ya wanafunzi. Aliyewasilisha rufaa hiyo pia anataka isikizwe na jopo la majaji wasiopungua watano. Rufaa hiyo inawasilishwa huku serikali ikiazimia kuendelea kutekeleza mfumo huo mpya wa elimu ambao umefikia gredi ya tano sasa.
Kwenye rufaa yake, wakili Esther Adero anataka agizo la muda kutolewa la kuzuia Wizara ya Elimu kuendelea kutekeleza mtaala mpya wa masomo ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kesi hiyo. Anasema silabasi inayotekelezwa kwa awamu haifai na ni ukiukaji haki ya watoto ya kupokea elimu na pia mpango wa serikali wa kutoa elimu ya msingi. Kwenye taarifa ya kiapo, rais wa chama cha LSK Nelson Havi anadai kumekuwa na malalamishi ya umma kuhusu utekelezaji mtaala mpya wa masomo ambao umeiga mitaala mingine ya masomo bila kuzingatia sheria kuhusu elimu ya msingi. Waziri wa Elimu, taasisi ya kustawisha mtaala wa elimu nchini, tume ya kuwaajiri walimu, chama cha taifa cha walimu, bunge na waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i wametajwa kuwa washtakiwa kwenye kesi hiyo. Rufaa hiyo imewasilishwa huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akisisitiza kwamba mtaala mpya wa elimu utaendelea kutekelezwa.
The CBC is here to stay. We have a duty as parents and grandparents not to confuse our 5 million children, some of whom are already in their fifth year.
Profesa Magoha anasema sekta ya elimu humu nchini imechukua mwelekeo ufaao kwa kuzingatia kukita maarifa na uadilifu wa wanafunzi badala ya kuwaorodhesha kulingana na matokeo ya mitihani na ushindani.
Let us be reasonable as we argue about CBC. Because as far as I'm concerned, there are no children which belong to any political party. The children are children, and they have a children's right. Our government, under His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, is spending 25.9% of the budget in education.
Waziri hata hivyo amehimiza kuwepo ukakamavu kwenye mdahalo kuhusu sekta ya elimu. Alisema haya hii leo katika chuo kikuu cha Embu wakati wa mahafali ya sita ambapo wanafunzi 1570 walipokea stashahada na shahada za digrii. Bentroy.